Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Nipende kutoa neno la shukrani sana kwenu nyote kwa michango hii kwa ajili ya kanisa hili, vikundi mbalimbali, na kwa namna pekee wanafunzi wetu wa seminari wetu, wana alumni, asanteni sana. Mungu awabariki sana kwa ukarimu wenu, asanteni sana. Kutoka parokia mbalimbali na shule mbalimbali mliokuja hapa na watu binafsi, mapadre wetu, nanyi nyote nipende kusema asanteni sana kwa ukarimu. Mungu awabariki sana. Tunapenda kumshukuru sana Mayemba mwenyewe. Wakati mwingine tu tunashukuru watu wote, tunasahau mtu aliyefanya kazi kubwa na ya kumaliza sauti. Mayemba, asante sana na Mungu akubariki sana kwa kazi, ni utume pia. Mungu akubariki sana ili tuweze kufanikisha ujenzi wa kanisa. Nashukuru na watawa, masista wetu kwa mchango yenu, wa seminari na watu wote. Lakini niwashukuru pia kwa kufika kushirikiana na jumuiya hii ya seminari katika maadhimisho haya ya Jubilei kutoka sehemu mbalimbali mliopokea mialiko na kufika. Kwa namna pekee sana uongozi wa serikali upande wa elimu, maafisa elimu mlio pamoja nasi hapa kutoka ngazi mbalimbali, asanteni sana kwa kufika, lakini kwa michango yenu na pia kwa maelekezo yenu kwa seminari zetu na shule zetu mbalimbali tunapohitaji msaada kutoka kwenu, na hasa katika kukidhi matakwa ya kisheria tunapoendesha shule zetu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nipende kushukuru kwa wale waliochangia shughuli za jubilei yenyewe, maana kwa ajili ya kufanya shughuli hii seminari yetu ilihitaji michango mbalimbali ili kuweza kufanikisha maandalizi ya sherehe hii. Nipende kutumia nafasi hii kusema asanteni sana. Nishukuru jumuiya ya seminari yenyewe kwa maandalizi na kwa kazi kubwa waliofanya na mipango yote ile waliyofanya kufanikisha sherehe yetu hadi hapa tulipofikia. Na sisi tunaendelea kuwaombeeni ili muendelee kufanya kazi na hasa katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuja hapa wanapata malezi na pia wanapashwa ili waendelee kuwa na ule moyo au wito ule ambao waliomba toka awali kwamba wangependa ili baadaye waweze kumtumikia Mungu katika maisha ya upadre. Lakini tunapopata na vijana wengine ambao hata kama kufikia, lakini tunaona tuko pamoja, sisi inatupa faraja kubwa sana kwa kweli. Tunaona hatukupoteza kwa sababu hatuwezi kuwa na mapadre wote, Wakristo wote wawe mapadre, haiwezekani. Lakini tunakuwa na vijana ambao wamelelewa chini yetu hapa na wanakuwa waumini wetu wazuri na wawakilishi wetu wazuri huko wanakofanya kazi. Kwa hiyo tunawashukuru. Kuhusu mliloliomba ili niweze kuwaunganisha, tutaongea na uongozi wenu wa muda. Nina mawasiliano na mdamu, lakini pia Father Hemengrid yuko hapa. Tutaona namna gani tutafute platform fulani inaweza kutusaidia ili tuweze kuwaunganisha nyinyi nyote na tuone tutakwenda namna gani ili tutalifanya. Niko tayari, lakini ninawashukuru pia kwa kutupa heshima hii na kuona kwamba pengine baada ya kutoka hapa mnao wajibu fulani wala kuhakikisha kwamba wadogo zenu na wenyewe na watoto wenu pia wanapata elimu hapa na wengine watakuwa mapadre. Katika historia ya jimbo letu kuna waseminari wengi ambaye baadaye wamekuwa mapadre hapa. Hakufikia upadre, lakini baadaye Mwenyezi Mungu ana namna yake ya kuita. Unaweza kuwa wewe umesoma hapa au kufikia upadre, lakini anayekiita mtoto wako na wengine wajukuu zao wamekuja kusoma hapa na au mahali pengine na wamekuwa mapadre. Tuna historia hiyo ya kutosha, na sisi tunaamini kama watoto wenu wakitaka kwenda seminari, muwape nafasi, muwalee, muwaongoze, na baadaye tuweze kupata mapadre au tupate vijana ambao wako kama nyinyi ili kuweza kulihudumia taifa. Niwashukuruni waumini wote, asanteni sana kwa kufika. Nishukuru pia vyombo vya habari ambao wako hapa. Tuna Tumaini Media wako hapa, lakini pia tuna Jimbo la Njombe TV Online wako hapa, lakini tuna Radio Maria wako pamoja na sisi hapa ili kuwahabarisha ulimwengu kote hapa nchini na nje ya nchi kujua kile kinachoendelea, na hasa kwa wadau wetu ambao Tunashirikiana nao na pengine walipita mahali hapa. Nirudia kusema tena, asanteni sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.